Mauritania na Morocco.
Ni majirani.
Kuna watu wanaongea lugha moja.
Kwa hiyo hakuna ubaya.
Ubaya utoke wapi? Si familia. Yaani sisi na Kenya tunacheza na Mwarabu, mtu simnyonge Mwarabu.
Kwa hiyo tusimtafsiri vibaya.
Ndio nasema hivi. Hiyo ni familia. Kama ni familia, familia imefurahi alichofanya kwa maagizo yake kayatimiza. Ile mnarudia tena kwa kitendo ambacho alichofanya, hata fika Desemba hata ishi na yule bwana nani.
Bana ni miongoni mwa
Hii nisikilize na mimi nasema. Na mimi natoa la kwangu. Haiwezekani mimi nimefunga siku zote zile aendelee kuishi yule bwana.
mchungaji unamuombea mabaya.
Kwa sababu mabaya kama alimdhulumu, alidhulumu ushindi wa Simba naye hataishi.
Huenda kwamba zile ndoto za hayati John Pombe Magufuli zilikuwa zinatimia jana.
Ndoto zilitimia na ndoto za rais wa Simba Mo zilitimia, na mimi ndoto zangu za Simba kuchukua ubingwa zilitimia. Yule bwana, yule shetani alikotokea ndio leo aliamua mabadiliko kwamba Berkane achukue ule ubingwa.
Kwa hiyo kiuwaziwazi bingwa wa shirikisho ni nani sasa mpaka sasa?
Bingwa wa shirikisho ni Simba.
Simba.
Bingwa kombe la shirikisho ni Simba.
Ndio.
Yeah. Kwenye mioyo ya Tanzania na mioyo ya mpira bingwa ni Simba. Ila kwa vikombe bingwa ni Berkane.
Bana, nimesoma hapa muda mfupi kwenye peji ya ndugu yako Haji Manara. Yeye anasema bwana, msiwagombanishe na CAF, yule mwamuzi hajawahi kuwakosea kwa chochote Yanga. Na mnaposema kwamba aliwakosea hata Yanga, mnafanya ndivyo sivyo. Wao bwana hawana shida yoyote na yule mwamuzi. Kwa hiyo msiwagombanishe.
Sasa ile miaka yote si mnafiki tu. Kwa hiyo goli langu likataliwa kule na Yanga mpaka kazimia, si referee si huyu. Sasa yeye anaposema kwamba sio kweli, si unafiki tu, ataka aonekane yeye referee ni mzuri tu.
Hata Ali Kamwe amesema hawana tatizo naye yule mwamuzi.
Nasema wote ni wanafiki wale. Wale wanafiki kwanza ni wanafiki tena wanafiki wanafiki. Katika watu ambao walizimia na kulia ni wao baada ya goli kukataliwa kule ambao ilifungwa na Aziz Ki. Referee si huyu. Kwa hiyo leo anapokuja kuambia tena kwa poa, ili mimi tuumie mioyo. Sisi ni wazoefu wa mashindano haya. Tumecheza fainali, mwaka kesho tunacheza fainali ya klabu bingwa na ubingwa tunachukua vile vile.
Bwana Joshua Budo Mutale bwana ndio anakuwa mchezaji bora wa fainali hiyo ya pili ya CAF. Budo.
Kaja kuwaka dakika za jioni.
Budo.
Dakika za jioni sana ndio kuja kuwaka jamaa watu.
Kwa hiyo Budo tunaye.
Bwana, kwanza walie lazima unaye. Kaja kawaka dakika za mwisho kabisa, dakika za nyongeza. Kumbuka dakika za nyongeza muda unawaka. Na ukiangalia zaidi ni kwamba Mutale yule ambaye tulikuwa tunamtaka kutoka Zambia ndio ambaye tumemuona jana. Mutale siku zote kwa sio yule. Jana ndio Mutale alikuwa tunamtaka. Si nani alimpokea? Yaani kuna mtu atakuwa alimpokea ndio madhara yote yaliyotokea yale. Kwa sababu
Kwenye speech yako ya mwisho ulisema baada ya fainali hii unaachana na mpira. Fainali imekamilika jana, Simba hajachukua, tukitarajia kuendelea na mpira au ndio umeacha rasmi?
mpira nilisema hivi, Simba kama atachukua kombe la shirikisho mimi nitaachana mambo ya mpira.
Kwa hiyo kama hajachukua unaendelea.
Sasa nitaacheje? Mpaka ndoto itimie. Ndoto ikitimia ndio naachana mambo ya mpira. Na nikwambie kitu kimoja, narudia tena. Referee hatafika Desemba.
Desemba tunazungumzia kwamba leo huu ni mwezi wa 5.
Ya hatafika. Haiwezekani machozi ya watu waliolia kuiombea Simba, yeye kama yeye na ushetani wake anakuja kugeuza matokeo. Nasema hatafika Desemba naye hataishi.
Bwana mchungaji, bwana turejee kwenye maombi yako bwana. Kwa hiyo maombi yote ambayo ulikuwa ukiyafanya kwa mwaka huu bwana,
Yamefanikiwa. Yamefanikiwa maombi yote ambayo nimefunga, watu wamefunga, wamemwombea Simba. Wamefanikiwa, Simba kacheza fainali.
wanasema dua la kuku hilo.
Nasema hivi, Simba kacheza fainali ndani ya miaka 32 kwa mara ya kwanza.
Wewe unasema afiki Desemba.
Sasa wewe nyinyi lazima mniamini vitu vyote.
Si ndio unasema dua la kuku hilo.
Mimi nikishasema kitu kinakuwa. Ili muamini mtamwona kama mwaka kesho atacheza ligi.
Mchungaji, dua la kuku hilo wanasema.
Nasema hivi, mwaka kesho utamwona kama atacheza ligi.
Bwana, kipi ambacho kinakuumiza?
Mimi nikisema kitu kinakuwa.
Kipi kinachokuumiza sana?
Mimi kinachoniumiza Simba kwa bingwa.
Haya, twende Yanga mnawatambia kwa lipi?
Nani?
Yanga.
Kwanza Yanga sio saizi yetu, mimi siwezi kuongea naye.
Kivipi sasa?
Nitaongea nini naye Yanga? Niongelee nini? Mimi sasa nahangaika jamaa, nimezulumu kombe, wewe unaongea Yanga, naongea Yanga nini? Huyu anasema tarehe 15 apeleke timu, mimi nitaongea naye nini?
Kwa hiyo bwana, ngoma inaonekana kama ngoma sare, hamna pa kutamba tena.
Sasa leo tarehe 15 kwa sababu wewe umenichokoza sasa. Tarehe 15 sisi tunaombea Yanga msimamo huu huu abaki nao. Huu hatucheze ngo, huu uendelee nao. Na viongozi wa Yanga kupeleka timu mimi nitawadharau. Nitaona hamna viongozi mle.
Kwa nini?
Sitaki sasa upeleke timu leo. Wewe unapeleka timu sio kama mdhaifu. Ukiona hivyo utakuwa hamna uongozi pale. Hivi hivi mpaka tarehe 15 wasipeleke timu.
Una mechi mbili za back to back hapo, una mechi ya ligi kuu moja na Black Star, una mechi ya FA na Black Star. Vipi unaendaje mchungaji, unaona Simba
Zote hizo Simba anashinda. Zote hizo Simba anashinda, hakuna yote mle.
baada ya matokeo?
Simba anashinda bila shida yote. Kwa ukubwa wa Simba, Simba anashinda.
Huoni kama ana moja wapo ya kupoteza kwenye hizi mbili?
Hakuna mechi atakayopoteza, kama sio kupoteza viporo, hizo hawezi kupoteza tena. Simba ni bingwa mpya wa kombe la shirikisho la ndani.
Na bingwa mpya kombe la NBC.
Hujamaliza unasema bingwa tayari mchungaji.
Kama hii, kama jana simepokonywa.
Bado na Yanga, bado na Yanga ambaye amefika fainali unasemaje umemaliza?
Ndugu mtangazaji, nimefurahi sana siku hii ya leo. Nilichofurahi mimi kwamba ndoto yangu kwa 90% imeshatimia.
Kivipi?
10% tu.
Kuvaa medali.
Kwa medali 90%. Ni miaka 32 unajua.
Kuvaa medali.
Ya, miaka 32.